Kukamilika kwa jengo la kuhifadhia maiti katika hospitali ya wilaya ya Kaliua na kuanza kutoa huduma kumesaidia kupunguza gharama za kusafiri kwa wananchi kwenda wilaya ya Urambo au hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete kufuata huduma ya kuhifadhi maiti za wapendwa wao.
Tumshukuru Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwajali Watanzania na wanakaliwa kwa pamoja. Hospitali ya wilaya tulikuwa na changamoto kubwa ya ukosefu wa jengo la kutunza miili ya marehemu. Kwa sasa tu mochwari inafanya kazi. Wanakaliwa tulikuwa tunahangaika kupeleka miili ya marehemu kule wilaya ya Urambo. Wananchi wengi walikuwa wanatumia gharama kubwa kwa maana ya kusafirisha mwili kupeleka pale inapotokea kifo cha ndugu, lakini pia kwenda kugharamikia kutunzwa kwa muda mrefu na kurejesha. Kwa sasa na wataarifu wanakaliwa kwamba mochwari yetu inafanya kazi na tunayo majokofu ambayo serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan imetuletea, tunayo majokofu ya kutosha.
Katika kipindi cha miaka mitatu ya Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akitoa fedha nyingi katika sekta ya afya, lengo likiwa ni kuboresha maisha ya wananchi wake.
Kulikuwa kuna changamoto kubwa, hasa inapotokea changamoto ya mtu kufariki. Ilikuwa inalazimika ule mwili tuweze kutoa sehemu ulipo na kupeleka katika hospitali ya jirani, kupeleka Urambo, kwa maana kwenda kuhifadhi mwili, kitu ambacho kilikuwa kinaleta usumbufu na gharama kubwa kwa wananchi. Lakini leo baada ya kupata mochwari pale, zile gharama na ule usumbufu umepungua kwa sehemu kubwa. Kifupi, tunanufaika na kupata mochwari katika hospitali yetu ya wilaya.
Kwa sasa tunahifadhi hapa na tunatumia gharama ndogo, na ndio mafanikio ya wilaya ya Kaliua. Na kwa sasa tuko vizuri na tunaendelea kufanya kazi pamoja na halmashauri zetu.
Na mwenyekiti wetu wa halmashauri ya Kaliua, kwa pesa za Mama Samia zinapokuja kwenye wilaya yetu, usimamizi wake umeshakuwa wa mfano. Anahakikisha miradi yote inasimamiwa inavyotakiwa na kuhakikisha hiyo pesa inatumika kadiri ilivyoelekezwa. Jambo la kumshukuru vile vile mkurugenzi na timu yake ya wataalamu, wamekuwa watu wa kuihangaikia sana hiyo mradi na kujituma sana kuhakikisha wanaisimamia vizuri ili kukamilisha maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais.
Ifikapo 9 Desemba mwaka huu, Tanzania itatimiza miaka 63 tangu kupata uhuru wake. Katika kipindi chote hicho, wakazi wa eneo la Kaliua hawakuwa na hospitali na hakukuwa na huduma ya chumba cha kuhifadhia maiti. Hakika mama kaupiga mwingi. Kazi imefanyika, kazi imeonekana na kazi iendelee.